Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Melabu Titus Kiwele, mwenyekiti wa bajaji Iringa. Sisi kama viongozi wa umoja wa madereva bajaji Iringa, tukiungana na madereva wote Iringa, leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021 tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kile alichotuona sisi wajasiriamali wa Iringa, kutushushia faini kutoka 30,000 mpaka kufika 10,000. Kiukweli mimi kama mwenyekiti wa bajaji nilifarijika kwa upande wangu, naamini hata vijana wangu wa bajaji Iringa wamefarijika sana. Nchi hii ni nchi ya Watanzania. Nchi hii ni nchi ya wajasiriamali. Taifa hili ni taifa la vijana. Vijana wengi wamejiajiri kwenye kazi hizi za kujiajiri wao wenyewe. Wapo machinga, wapo wakina mama ntilie, wapo madereva bajaji, wapo bodaboda. Rais ameligusa kundi nyeti sana. Kwa hiyo na sisi tukaona kama viongozi wa bajaji Iringa tukishirikiana na madereva wote, madereva zaidi ya 2000, tusikae kimya. Tumpongeze rais, ametugusa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Tunamuombea kila laheri kwenye kazi hii. Tunamuombea hili taifa, tunajua ni taifa kubwa ambalo yeye mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analiongoza. Kwa hiyo sisi tutaungana naye kuendelea kumpongeza, kuendelea kumuombea ili kazi iendelee kufanyika. Kama kauli mbiu yake anasema na kazi iendelee. Na sisi tunasema Mama Samia Suluhu Iringa, madereva bajaji na madereva bodaboda, kwa kutushushia faini, kazi iendelee. Na sisi tunamhakikishia vijana wa bajaji Iringa tunachapa kazi kweli kweli. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais kutushushia faini, nitoe wito kwa madereva bajaji wote Iringa, nigusie kidogo na madereva bodaboda, isiwe kigezo cha kuvunja sheria za usalama barabarani. Ninawaomba sana madereva bajaji Iringa, ninawaomba sana wajasiriamali wenzangu, tutii sheria za usalama barabarani. Sitacheka na dereva yoyote ambaye atavunja sheria kwa makusudi.
Kwanza napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyoweza kueleza mwenyekiti. Moja, faini za mara ya kwanza ambazo tulikuwa tunaweza kulipa faini ya 30,000 na kuendelea 60,000 zinafika au 90 au 120,000. Kweli kwa mara ya kwanza madereva bajaji manispaa Iringa mjini tulikuwa tunateseka sana. Moja hiyo hapo ilikuwa ni adha kubwa sana, kwa sababu askari anaweza akakukamata kosa likawa ni moja la kulipa 30,000, lakini akajumlisha pesa mpaka ikafika 120,000. Ndio maana napenda kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, napenda kumshukuru sana kwa niaba ya madereva wenzangu wote manispaa Iringa mjini, aidha kwa Tanzania nzima, kwa sababu sisi wote ni madereva. Ninachopenda kusema kwamba kwa faini ya shilingi 10,000 imeweza kutukwamua pakubwa sana, sio kwa kuvunja sheria, ila kwa kufuata sheria zilizowekwa na kutii sheria za usalama barabarani. Ni lazima tutii sheria za usalama barabarani, sio kusema kwamba imefika faini ya shilingi 10,000 madereva waweze kuvunja sheria, waweze kufanya utaratibu wanaoweza wenyewe. Tuna viongozi wetu, tuna mwenyekiti wa manispaa Iringa mjini, ni mwenyekiti wetu, ni mlezi wetu. Ni lazima tutii kile kitu ambacho anaweza kutuambia.
Mimi katika hilo swala la mama la bunge kupunguza faini ya kutoka 30,000 mpaka 10,000, mimi naona kwa sisi wajasiriamali wadogo watakuwa wametusaidia sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaona kama 30,000 ilikuwa ni kubwa sana, japokuwa haijapitishwa kuwa sheria, bado ni mswada, lakini tuna imani na wabunge wetu, tunaamini watatupunguzia. Sisi tunaamini imepita, na hiyo kwetu sisi itakuwa ni msaada sana. Tunaahidi kwamba kupunguziwa faini haiwezi kuwa sababu au kigezo cha sisi kuvunja sheria au kuishi tunavyotaka. Tunaahidi tutafuata sheria za usalama barabarani na tutatii sheria bila shuruti.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, na Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.